We mama, kesi ya bangi imeisha. Turudi kesi nyingine. Haya, hiki kitenge na kanga yako imekuwaje? Kanga yake hii mamangu, unavaa kanga ya mamangu kwenye nyumba yangu.
Wa swala la kitenge
Mwambie jasho langu hilo.
au sio? Alia. Sasa profesa, mimi kutokana na mazingira yangu mimi na chale mwili mzima navaa vitu vyake kama kanga, yule jasho lake ama nini yaje kwangu. Kesho na kesho kutwa utanikuta mimi nimevaa.
We nakupiga sasa hivi wewe.
Basi maji ndo natibia mimi hapa.
Sasa nasema hivi, mama, nasema hivi. Huyu anaondoka. I say, wewe humu ndani unaondoka. Yaani mambo mawili, nifemie afe huyo mama ufe wewe mganga.
Sasa mimi nakuroga.
Sawa, lakini wewe unaondoka sasa huko.
Sasa mimi nakuroga.
Kivyo vyote unaondoka.
Au nabisha nikuroga.
Lugha, lugha.
Nikuroga. Mimi nakuroga na ngono nikuroge. Nikuroge.
Wewe uondoki kwako baba eh.
Kumbe boya tu mtoto wako angalia bonge la jitu. Kumgusa imo, kumgusa imo, kumtekenya wao wao.
Katuachia.
Niondoke mimi ache kuangalia kasiri lote liliangalia TV hapo.
Oya basi kidogo.
Flat hilo mcha 50 na 10.
Kinaunguza.
Kinkilinka. Nakukubali.
Ukiondoka mimi nitakufa.
Alai nakwambia hata mimi.
Siondoki.
Si mtoto.
Baki hapa hapa miaka 100.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't want to get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I want to chase a bag, I want to.
Afadhali nimekuona. Kwanza habari za nyumbani.
Salama kabisa. Kwema huko kwenu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ila nyumbani kuna matatizo.
Eh?
Sauda yupo nyumbani amerudi.
Kuna shida yote?
Yaani kuna shida haswa.
Ni nini tena shemeji?
Hivi shemeji, yule mwanamke ndivyo alivyo yule. Yaani mwanangu amerudi, amelalamika sana. Sauda amelia mwanangu mpaka anakonda. Kisa mamake mkwe. Kumbe yule mama yuko vile. Yaani yule mama hata sikutegemea. Mama Mkojani anamsumbua mwanangu jamani. Mama yule nasikia anavuta sigara. Mama yule nasikia anavuta bange, eti anavaa mpaka vipensi. Haitoshi anamshikia mwanangu panga. Kweli jamani? Shemeji, kweli ni sheria? Hivi yule mama ana matatizo gani yule?
Sasa nafikiri kwenye hilo Mama Sauda, kama kweli amekuja nyumbani kuna tatizo.
Yupo.
Na jambo hili siwezi kuona la ajabu, na ni lazima nimetarajia jambo kama hili likafanyika. Kwa sababu yule mimi ni shemeji yangu. Mimi namfahamu vilivyo toka usichana akiwa na marehemu kakaangu. Kwa hizi tabia ambazo amekwambia mwanao ni za wazi kabisa. Yule mama tabia hizo anazo toka wakati huo,
Kumbe kweli hamsingizii.
za kukaba, za kuvuta sigara, kuvuta bangi. Hakuna dawa yote ya ulevi ambayo hajapita.
Yaani kumbe nyinyi matatizo yote mlikuwa mnayajua, alafu bado mmempa mwanangu aende akapate matatizo kama vile hivi. Kweli kwa sababu gani mnamfanyia hivyo mwanangu? Yaani mimi ninachosema hapa shemeji, mwanangu ni bora apewe talaka tu. Sitaki tena, sitaki matatizo na nyinyi.
Mama Sauda, iko hivi, Waswahili walisema hivi, mtoto akikunyia mkono usiukate. Tatizo ambalo liko hapa ni sisi namna ya kuliweka sawa. Tafute mkojani aje.
Sasa mimi ninavyokuambia, tangu mwanangu amekuja, namtafuta Mkojani kwenye simu apatikani. Sasa mradi nimekuona wewe na kuomba mtafute Mkojani kwa udi na uvumba apatikane. Moja, ampe talaka mwanangu au amtoe mama yake. Sitaki matatizo na mwanangu mimi, mumpe shida sitaki. Sitaki mumpe shida mwanangu. Mwenyewe nimempatia tabu mjue. Yaani matatizo kumbe mnajua, mnampa mwanangu matatizo, mnaenda kumkabidhi mtu, kumbe mtu yani mtu mzima kama yule mama mtu mzima kuvaa vipensi, eti avute bange umri ule tena.
Sasa hilo jambo liko chini ya uwezo wangu. Kila kitu nitakifanya. Nitamtafuta mkojani popote alipo, nitahakikisha, kwa sababu jambo limekuwa kubwa.
Naye nyumbani. Ondoa shaka hilo.
Hapo sawa. Hapo sawa, nashukuru.
Sawa eh?
Hapo nashukuru, asante sana.
Hamna wala usihofu.
Naomba ulifanyie kazi hilo swala. Safari njema.
Amin. Na wewe salimia nyumbani.
Haya, asante, haina shida.
Asante.
Aya, masea wauni.
Umeona?
Masea. Sopo hayo. Kauye, kauye nasema tena kauye. Kauye nasema tena kauye. Kauye walete tena kauye. Kauye walete tena. Aya. Kauye nasema tena kauye.
Kipande changu.
Kauye nasema mama kauye. Upo nyonyo. Upo titi. Upo ziwa. Upo nyonyo. Aya, upo titi. Upo ziwa. Aya. Kauye waonyeshe. Waonyeshe fanya mazana waonyeshe. Waonyeshe. Waonyeshe wanapote. Wauni.
Upo.
Aya. Mama. Upo nyonyo. Upo titi. Upo ziwa. Upo na aya shoga yangu.
Nipe shoga yangu.
Aya.
Wewe.
Bange rusa, bange navuta, sigara navuta, sigara navuta, mimi bange navuta, unga navuta, bange navuta, mama nina navuta, bange navuta, sigara navuta, unga navuta, jawa masa. Naomba kibiliti, naomba kibiliti masa. Haya. Haya. Awaonyesha napocheza, waonyeshe, kauya maonyeshe, awaonyeshe. Kawe, umo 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 umo, jamani nasikia raha, nasikia raha, kauye nasikia raha, nasikia raha jamani nasikia raha. Upo nyonyo, upo ziwa, upo nyonyo, upo titi, upo nyonyo. Ngwanguli, ngwa, utamu utamu. Upo nyonyo, upo ziwa, upo nyonyo, upo.
Oya.
Basi hiyo tiba ile kutoa watatu tunafanya.
Mimi naona kama
Hey! Hey!
Mama yangu
I say! Chagul! Ng'ombe hamijui. I say! Chagul! You bastard! Jamani, ni uganga gani? Mganga gani unamtibia mamangu kwa kutumia singeli? Nyie mbona mnaniona mie bwege nazi? Macho matatu kuona sioni.
wa sikia kombe kitu mshikaji wangu, au sio? Wewe kibonke, unashindwa kuelewa vitu vingine sasa. Hiyo ni tiba mbadala, sijui unanielewa vizuri, kwa sababu kuna matambiko, alafu mwisho wa siku kuna kuosha kombe. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tambiko.
Au sio eh? Sasa sikia nikwambie, wewe bi mkubwa ushapona mpaka nimekukuta unapiga mbuno, maana kile sio kiuno, ile ni mbuno. Unapiga mbuno uzazi. Alafu unaniambia bado unaumwa.
mi bado mi naumwa. Baba naumwa. Baba baba moyo baba
Mtibie sasa mwenyewe sasa mamako, li mama lako litibie wenyewe.
Mama kifua baba baba baba
Sasa anasemaje? Chanja ya nyani kuisha jua, kula mahindi mbichi kama tumbili. Yaani unaondoka, alafu hizo tekniki zenu mnazozifanya hivi, dawa yenu iko jikoni inatokotea tena, nimeibandika kwenye jiko la gesi, alafu juu nimeweka bati, alafu nikatafuta na jiwe. We hujapona na we mganga, dawa yenu inachemka, unaondoka kesho asubuhi, unaondoka hivyo vyote vile unaondoka.
moyo.
Yaani ile sisi la mwazini wala la mnadi swala, wao usiseme chochote.
Cho. Fanya haraka. Tambo ilitoa. Hata kingine wewe usicheleweshe unajua.
Ah, mama, I say, unaiba. Baba, unaiba. Say, mama yangu mzazi, nimegombana na mke wangu, nimegombana na majirani, nikawa nasema mama yangu anakusingizia huwezi kuiba, mama yangu huwezi kumkaba mtu, mama yangu huvuti bangi, huli madawa ya kulevya, hunywi pombe, hunywi gongo, hunywi bandadu, hunywi wanzuki. Mama yangu kumbe kweli ni mwizi. Ah, nahisi hasira, nahisi hasira, maisha yangu yameangamia. Ah,
Ana nakushangaa wewe. Wewe boya kweli yani. Unapita pita huko, hebu angalia eneo lenyewe, hebu angalia kulivyo huko. Sasa unaenda wapi na makanzu kanzu yako kaa jini bwana eh? Huku unaenda wapi huko? Eh? Mbona unataka kuniharibia yani? Sikiza nikwambie. Ujua umeniharibia leo na kumind wewe.
unaweza kuniambia mimi nakuharibia siku yako mimi?
Eh.
Unaweza kunimind mimi?
Sana tu yani. Una hela hapo ulipo na kuuliza una hela wewe? Tena ushukuru wewe kinda langu yani. Bila kuwa kinda langu wewe. Shakamua tu zamani ndio hicho kidani chako nini unajiona bora au sio? Unaniharibia si ndio? Nini kimekuleta sasa kwa wewe? Usiniangalie hivyo wewe na mishavu yako wewe utafikiri unapuliza kuni bichi bwana. Timua. Sawa eh? Mshaniharibia siku wewe, hasa wale wako kachonge kule boya.